Karibu sana mtazamaji wa VOT Media, hizi ni habari zilizotufikia hivi punde. Habari ni za kusikitisha kidogo kuhusiana na kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje awamu ya nne na mgombea urais kupitia ACT Wazalendo mwaka 2020 Bernard Membe amefariki dunia katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Bernard Membe alihudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la JMT ambapo walimchagua tena mwaka 2005. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa alfajiri ya leo hospitalini hapo, na baadaye taarifa zilikuja kwamba amefariki dunia. Habari za awali ni hizi ambazo tunakuletea hapa, lakini kumbuka tu hivi punde tutakuletea makala fupi ya historia fupi kumhusu Bernard Camillus Membe, yeye akiwa kama mmoja ya viongozi wakubwa hapa nchini ambaye amewahi kulitumikia taifa hili la Tanzania. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii ili tuweze kukuletea taarifa zaidi kumhusu aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje awamu ya nne na mgombea urais kupitia ACT Wazalendo Bernard Camillus Membe.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.